Kwa kuniheshimu mimi kama mlemavu wa kijiji hiki, maana pasipo kijiji changu kuniheshimu hata huko katani nisingetambulikana, mpaka kufika kwenye mbunge wangu ambaye ndio Kihenzile nisingefika kwa sababu kijiji hakijanienzi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kushukuru kuanzia viongozi wangu. Kwa kweli nilikuwa nikiwa na jambo langu nikaenda kwa mwenyekiti, alikuwa kwenye shughuli za elimu kule, nilienda akaacha kazi zake akanisikiliza. Mtendaji wangu nikija hapa nijieleze shida zangu, ananisikiliza na ananitimizia, na ndio maana wamenipa sehemu ya kufahamika hata katani. Mbunge nani, diwani wangu pia ananiheshimu, unafikiri ni mama yake niliyemzaa. Alafu wakanichagua mimi ni nani hata kuchaguliwa kwenye kata hii mlemavu niende kushiriki pamoja na mbunge wa wilaya yetu ya Kusini, jimbo la Kusini, Kihenzile. Mimi natoa shukrani za dhati kwa kiongozi, kuanzia viongozi wa Chama cha Mapinduzi mpaka mbunge wangu mpaka rais. Nafikiri siku hiyo walinitambua kwamba mlemavu niko hapa. Ninashukuru kwamba nilifika pale wakaniheshimu, nikala vizuri kama wananchi wengine. Kwa kweli na kila sababu ya kusema asante, asante, asante. Mungu aliye juu ndiye atakayewabariki, ndiye atakayewaongezea hata siku za kuishi na za kufanya kazi. Mbarikiwe.